Tena baada ya siku mbili siku tatu, leo mmeshinda dhidi ya Mtibwa Sugar.
Sawa sawa.
Unazungumzaje matokeo yenu?
Ni matokeo, hakuna mtu ambaye asiopenda kufurahi. Sisi matokeo tuna matokeo jinsi yalivyo ni kwamba kama nilivyowahi kusema kwamba matokeo yako aina tatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Unapofungwa unajisikia vibaya. Unapodraw kama uko kwenye position nzuri pia unajisikia vibaya. Lakini unaposhinda unakuwa uko vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tumeshinda, tumefurahi. Yeah.
Washambuliaji walioanza mara kwanza mpaka wanatoka sabu hawajabahatika kuscore goal, lakini Carlinhos kwa mara ya kwanza baada ya michezo mingi sana anaweza kuipa timu ushindi baada ya kupata sare nyingi hapa katika mzunguko wa pili. Unamzungumziaje Carlinhos?
Yeah.
Nasema katika masteka walioanza hawakutoka na bao, na katika michezo iliyopita mlipata sare, lakini leo mnapata ushindi. Carlinhos mchezo wake wa kwanza baada ya duru ya pili, labda unamzungumziaje Carlinhos?
Kwanza sisi hao wote hata waliotoka ambao sio wamekosa magoli pia ni sehemu ya wachezaji wetu. Yaani hao sisi ni wachezaji wetu na tuna imani nao na tunaamini kabisa kushinda pia ni bahati. Kwa sababu hata kama wamekosea bado kuna bahati pia kwamba wao hawakuwa na bahati, Carlinhos amekuwa na bahati. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sisi tunaweza tukapongeza zaidi. Sisi tunampongeza Carlinhos, tunampongeza kocha kwa kufanya sub, lakini pia tunawapongeza na wale wengine kwa ajili ya kumtengenezea, kwa sababu Carlinhos bila ya wengine asingefanya kitu.
Kiwango chake kimekulizisha, maanake hujamuona kwa muda mrefu.
Mi Carlinhos kiwango chake nakifahamu, yani uwezo wake kuhusu mpira sio kwamba na ufahamu kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anacheza vizuri na ni mtu ambaye mimi namuheshimu sana kwenye mpira. Hana mpira wa nguvu, na kama unakumbuka aliwahi kucheza na Mtibwa kule kule kwao wapi Morogoro, na pia aliwasumbua. Ni mara yake ya kwanza kucheza mechi ya nje, lakini pia alicheza kwenye uwanja mgumu na akafanya vizuri. Kwa hiyo sina mashaka kuhusu hilo. Isipokuwa tu nina jambo ambalo nahitaji kuomba sasa hivi kwa uongozi ama wachezaji wawili. Sawa bwana. Kwanza yule bwana mkabaji alosema kwamba mimi marefa akifanya ovyo mimi nitamkaba mtu mpaka nimuue, nafikiri pia hii nayo imesaidia marefa kuna nini. Kwa hiyo mimi natoa pongezi kwa yule bwana.
Marefa wameogopa hiyo.
Sio tu wameogopa, yani maana wamechezesha kwamba inawezekana kama walikuwa wanapewa posho na watu wengine huko, basi inawezekana wakasema hivi, wakawa wanaogopa sasa, wanasema hata kama tukiichukua tuna swala la kukabwa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, nafikiri umemwona Feston Abdulrazak, si ndio eh? Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunachokiomba sisi kwa uongozi wa Yanga wajaribu kukaa na wachezaji wao wawili Tuisila Kisinda na Feston ili wakubaliane kuhusu nywele. Kwa sababu mpaka sasa hivi wanatuchanganya. Wanatuchanganya, hatujui nani Tuisila, hatujui nani nani. Kwa hiyo anaweza akatoa assist Tuisila tukazania Feston. Anaweza akatoa Feston tukajua ni Tuisila. Kwa hiyo sasa tunaomba uongozi tu ukae pamoja, wajadili kuhusu mtindo wa nywele, wakubaliane na waandikishiane, wawekeane maandiko katika makaratasi kabisa. Yeah.
Juzi wakati tunazungumza ulisema, ulitoa tamko kwenda kwa uongozi kwamba wanatakiwa wazungumze, na kweli baada ya siku ya pili wakazungumza. Unazungumziaje hilo tukio kwamba baada ya uongozi wako kukusikiliza sasa?
Kwanza mimi nawapongeza viongozi wangu, ni watu wasikivu. Nilitoa ushauri na nikazungumza kitu ambacho nikasema uongozi ukae, utafakari na uzungumze juu ya marefa wanachokifanya. Jamaa kuna watu fulani walizungumza wakatukebehi, lakini tuna haki pia ya kulalamika. Manake kama haiwezekani namna hiyo, basi ni bora tutolewe kwenye mashindano, tusiwepo, ili ijulikane kabisa kwamba ni hivi. Alafu pia nitagusia gusia, tusijajua uchaguzi wa TFF ni lini. Natamani kujua wewe uchaguzi wa TFF lini?
Bado kidogo sijaufuatilia vizuri.
Bado mpaka lini? Basi jaribu kufuatilia ili tupate kujua nani atakuja kushika nyadhifa. Donald Trump ameondoka madarakani, ameshtakiwa kwa sababu alikuwa anatumia madaraka vibaya. Sasa naomba pia na atakayechukua madaraka basi pia asiwashtaki, ila apitie kuchunguza kwamba atazame tu kwamba bwana inaonekana kuna watu wana matumizi mabaya. Inawezekana sio rais wetu wa TFF, lakini kuna watu wake wa chini ni watendaji ambao wanaweza, naweza nikasema wanamwangusha. Sidhani kama Wallace Karia naamini alishawahi kucheza mpira. Hata yeye pia anaona madudu wanayofanya marefa.
Je, anapoyaona inakuwaje? Au kama hayaoni, inawezekana anakemea lakini watendaji wake ni watu ambao wanapuuza. Basi kama na yeye pia anahusika, basi niombe tu rais ajaye wa TFF ajaribu kufanya uchunguzi kwa kina, atume watu wa TAKUKURU. Kutuma watu wa TAKUKURU kwenda kuchunguza sio jambo la nani, wachunguzwe marefa kuanzia, kwa sababu na uhakika Azam TV wana akiba ya michezo ambayo marefa wamezingua, sio tu kwa Yanga. Inawezekana kuna mchezo mmoja Yanga aliwahi kufanya makosa, mchezaji wa Yanga alikosea. Kitendo cha kukosea, refa badala ya kutoa iende Yanga, yeye akatoa iende kwa hiyo timu nyingine. Pia ni uozo wa marefa, bado tunakemea kuhusu marefa. Kwa hiyo wajaribu kuchunguzwa pia.
Wachezeshe mpira wa haki.
Ndio, swali la kizushi la kumalizia, labda wananchi leo mlisema mna jambo lenu. Maanake kwenye Instagram ilitapakaa mara mwingine kaka lungu, mwingine kaka nini. Nihitaji wewe kujua wewe umekuja nini na pistol.
Mimi sina hakika kama wananchi wanaweza wakafanya hivyo vitu. Inawezekana ni mtu, kwa sababu kununua jezi ya Yanga ni pesa ndogo tu. Inawezekana kuna watu fulani wale nani wale wanaitwa nani? Mbumbumbu sijui.
Mikia.
Nyumbu sijui wanaitwa nyumbu au mbumbumbu au
Mapaka FC. Mapaka FC.
mapaka
Nyau kabisa, nyau. Bwana wewe nyau kabisa, nyau.
au mabwana wajaribu nitaka kusema kitu gani? Tulianzia na pointi gani?
Nani kuhusu swala la kuweka silaha zile nini malungu.
Inawezekana wenzetu hao manania, nikifanya hivyo utataja hilo jina, au wana inawezekana pia wamenunua jezi, wamefanya hicho walichokifanya.
Mapaka manyau. Nyau.
Inawezekana. Mimi siamini kama mtu wa Yanga, hakuna watu ambao tuna akili timamu kama watu wa Yanga, na ndio maana hatuwezi kuingia na wanyama humo ndani tukawakaba. Pia nahitaji maliasili wajaribu kuwatafakari, waangalie. Kuna paka aliminywa sana. Kuna mechi moja ya walicheza wa jamaa, paka aliminywa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Haki za wanyama ziko wapi? Maliasili wajaribu kuchunguza, tusiongee kwa utani. Maliasili kama kweli wako serious kuhusiana na hili swala ionekane, kwa sababu hizi picha zinasafiri, zinatembea mbali. Inawezekana ikawa watu wa nje wakasema basi Watanzania hawatunzi wanyama wao. Paka wanatunzwa wanaheshimika, mbwa wanatunzwa wanaheshimika. Kwa nini sisi hatuwaheshimu? Kwa nini sisi tunawaminyaminya? Kwa hiyo kama ni hivyo basi, serikali kupitia Wizara ya Maliasili wajaribu kuchukua hatua kwenye hilo. Tukiona wanastakiwa tutafurahi zaidi kuhusiana na hilo, kwa sababu hauwezekani ukaenda ukaminyaminya wadudu namna hiyo. Lakini pia kuhusu swala la kutoa marungu, sisi wana Yanga hatuwezi kuwa na akili mbovu.
Hatuna mambo hayo, hatuna kabisa.
Asante sana.
Jumanne Simba anacheza na Ahly hapa Jumanne, anacheza ligi ya klabu bingwa.
Simba
Na Ahly hapa anacheza.
wanacheza na Al Ahly.
Ndio.
Walinde wafanye wanachokifanya. Kama ni ile timu iliyoenda kucheza na Bayern Munich.
Ndio hiyo hiyo
Si walifungwa kule mbili wale jamaa. Jiulize Bayern Munich ya kukufunga wewe goli mbili.
Wakati Barcelona alikufa 5.
Amsa wanakufa hizi hizi.
Bayern Munich anakufunga goli mbili. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua mpira, waache huu mchezo wa kuminyaminya wanyama, kunyanyasa nyanyasa. Kama wao viungo wanavyo, waviminye vya kwao. Waminye viungo vyao basi, lakini kama ni mapaka wawaache wale kuminyaminya wale paka. Tunaomba maliasili kama watalizalau hili, maliasili kama watalizalau, maliasili kama watalidharau hili swala, hata na sisi pia tutaona basi hakuna sababu ya kuwa na Wizara ya Maliasili.
Haki za wanyama ziangaliwe.
Lakini kama watalishupalia wapate zile picha waangalie.
Au na hilo mtasusa.
Sisi kususa lipi?
Maana mnaitwa nyinyi mnaitwa Wakususa FC sasa hivi.
Ubingwa tunachukua,
Hakuna mtu anaitwa Kususa FC.
hatususi na ubingwa tunachukua.
Hatujawahi kususia. Isipokuwa sisi tunachokifanya ni kwamba tunataka haki ifanyike. Kama haki itatendeka basi sisi tutashukuru, na tunataka kama Yanga anafungwa afungwe kihalali. Kama Yanga ata draw kihalali, lakini sio tunafungwa alafu tunafungwa kuna mtu fulani anafanya fanya upuuzi wake. Ndio hicho ndicho wana Yanga wanacholalamika.